Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaokutana mjini Brussels nchini Ubelgiji wamekubaliana kuzidisha vikwazo dhidi ya kampuni za Iran zinazotengeneza ndege zisizo na rubani na makombora kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na nchi hiyo dhidi ya Israel Jumamosi iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels, Ubelgiji, Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ameeleza kuwa ni muhimu kufanya kila linalowezekana kuitenga Iran.
We condemn this attack launched by Iran.
Tunalaani shambulizi hili lililofanywa na Irani dhidi ya Israeli.
We have decided to take sanctions. We have sanctions against Iran.
Tumeamua kuweka vikwazo dhidi ya Irani na pia tunataka kufanya kila kitu kulinda raia.
It's a clear thing to send, and we
Maisha ya raia ni muhimu. Tunatoa wito wa kukomeshwa kwa mapigano, usitishwaji wa mapigano wa haraka.
everything to protect civilian life Ceasefire.
Amefahamisha pia kwamba vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya vinayalenga pia makampuni yanayoisaidia Iran kutengeneza ndege zisizo na rubani na makombora.
We had a good debate and we feel it's very important isolate Iran, to engage with the countries in the region so that we can try to support the whole idea and more that will be put in place by the Council.
Tulikuwa na mjadala mzuri na tukaona ni muhimu sana kufanya kila kitu ili kuweza kuitenga Irani, kushirikiana na nchi za kanda ili kujaribu kuunga mkono mchakato wa amani, kuunga mkono mazungumzo ya amani.
Umoja wa Ulaya tayari umeiwekea vikwazo Iran juu ya usambazaji wake wa ndege zisizo na rubani nchini Urusi kwa madai kuwa inazitumia kuishambulia Ukraine. Hata hivyo, vikwazo hivyo vimeshindwa kuvunja uhusiano kati ya Tehran na Moscow. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai unakabiliwa na hali mbaya ya hewa kufuatia mvua nyingi zilizonyesha katika eneo la Ghuba na kusababisha mafuriko makubwa, hali iliyotatiza safari za ndege katika uwanja huo wa pili kwa kutumika zaidi duniani, huku abiria wakishauriwa kutosogelea maeneo yaliyofunikwa na maji. Takriban safari za ndege 300 ziliahirishwa jana Jumatano na nyingine 440 kuchelewa. Zaidi na Halima Nyanza.
Picha za video iliyopigwa katika uwanja huo inaonyesha ndege zikitua na kuanza safari zikiwa katika maji mengi ya mafuriko, huku abiria wakiwa wamesongamana katika vyumba vya kusubiria abiria. Magari yaliyoegeshwa katika eneo hilo la uwanja pia yakikaribia kufunikwa na maji, huku paka aliyoloa na mvua pia akilia kwa hofu na kuhitaji msaada. Mamlaka nchini humo zimeonya kutokea kwa mvua nyingi zaidi zinazoambatana na radi pamoja na upepo mkali, wakati ambapo maeneo mengi ya mabondeni yakiwa yamefunikwa bado na maji. Mamlaka ya hali ya hewa katika Umoja wa Falme za Kiarabu umeeleza hali hiyo kama tukio la kihistoria la hali ya hewa, kama anavyoelezea Ezra Al-Nagbi.
هي من ناحية التاريخية، لأن أول مرة تقريبا
Dhoruba hii inazingatiwa kama ya kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa takriban miaka 57 kiasi cha mvua ya milimita 254.8 ilirekodiwa ndani ya saa 24.
57 سنة تسجلت عندنا كمية أمطار 254.8 خلال أقل عن 24 ساعة.
Kwa kawaida kiasi hiki cha mvua huongezeka kwa muda wa siku 2 au 3.
الحدث عبارة عن أن تسجل هالكمية من الأمطار خلال أقل عن 24 ساعة.
Hata hivyo, kutokea chini ya saa 24 na katika kituo cha Khatam Shakla katika mji wa Al Ain kurekodi kiwango hicho cha mvua ilikuwa tukio la kihistoria la hali ya hewa kwa kituo cha kitaifa cha utabiri wa hali ya hewa.
عادة هالنوعية من أو هالكميات تكون تراكمية ليومين أو 3 حالات على حسب، يعني يومين أو 3 أيام. المركز الوطني للأرصاد الجوية.
Uwanja wa ndege wa Dubai unahudumia zaidi ya wasafiri milioni 80 ukiwa ni wa pili baada ya uwanja wa Atlanta nchini Marekani.